Dokta ni urembo, lakini mimi ni Ananilea Nkya. Ni kimsingi kabisa ni mwanahabari, lakini ni mwanahabari ambayo nimejikita sana kwenye haki za wanawake na watoto. Na nadhani ndio sababu kubwa ambayo kaka ameleta hapa. Lakini kwa sasa ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania, kwa sababu ile jukwaa linabadilisha mwenyekiti wake mara kwa mara, mimi ndio mwenyekiti wa sasa. Kwa hiyo nashukuru sana TLS kupata fursa hii ya kuzungumza na wanawake wenzangu ambao naamini kila mmoja wapo amekuja kwa nafasi yake kwamba anawakilisha, ana kundi kubwa nyuma yake ambalo anakwenda kuwapa elimu hii. Sio kama naeleweka? Yaani mimi naamini hapa kwamba nina watu nazungumza nao ambao kila mmoja wao ana watu wengi ambao anakwenda na yeye kufundisha hichi ambacho kama kuna kitu tunajifunza hapa leo, na yeye ana jukumu la kwenda kufundisha watu wengine. Tuko pamoja? Kuna mtu ame
Othman, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanganyika Law Society. Tumekuwa na mijadala hii ya katiba kwa sababu sisi kama Tanganyika Law Society sheria imetupa majukumu. Majukumu yetu kama Tanganyika Law Society ni kuishauri serikali, judiciary, mahakama, judiciary ni mahakama, pamoja na umma katika masuala yote yanayohusu sheria. Katika mchakato huu wa katiba tumeona kwamba ni vyema kama Tanganyika Law Society katika kutimiza majukumu yetu kwa umma pamoja na kwa serikali katika kuishauri ni kuitisha mijadala mbalimbali katika kujadili masuala yanayohusiana na katiba, ili mwisho wa siku tusije tukapata katiba ambayo sio shirikishi. Lengo letu sisi tupate katiba ambayo ni shirikishi itakayokuwa inajumuisha na inatoa maoni kutoka katika makundi mbalimbali. Tumekuwa tukiitisha makundi kwa mfano ya walemavu, ya vijana, na siku ya leo tumeitisha makundi, ni kundi la wanawake, tukiamini kwamba wanawake ni asilimia 51 ya Watanzania wote, na tunajua kwamba wanawake wakitoa maoni basi yale maoni sio tu kwamba wanatoa ni maoni ya wanawake, ni maoni ambayo yanakuwa yamebeba watu wengine nyuma. Wamebeba wanaume, yamebeba watoto, yamebeba vijana. Kwa hiyo sisi tumeona kundi hili ni kundi maalumu na kundi muhimu sana katika mchakato huu wa marekebisho ya katiba, kwa sababu kule katika masuala ya katiba kuna haki zao zinazungumziwa, kuna haki za ardhi, kuna haki za masuala ya bails, kuna mambo mengi ambayo yanajumuisha haki za wanawake kwa ujumla na haki za watoto. Kwa hiyo tukaona ni vyema sisi kama Tanganyika Law Society tuwaite wanawake ili watuambie wao wanaona nini ambacho kinafaa kubadilika katika mchakato huu wa mabadiliko ya katiba.
Na pengine sasa mkutano huo hususan katika majadiliano hayo, katika mjadala wa wazi, mmelenga nini hasa ambacho mnahitaji vibadilishwe, ama mmelenga nini hasa hususan kwa wanawake? Ni sheria zipi ambazo zitakuwa zimeonekana kuwa kandamizi zitakiwa zibadilishwe na zije nyingine?
Unajua sheria sio kwamba ni sheria zote ambazo ni kandamizi, na katiba haionyeshi sheria moja moja. Katiba ni kama sheria mama, inakupa mwongozo wa sheria zinabadilika vipi, na tunataka sheria zetu tutakazoziunda kama nchi basi zifate mlengo upi. Kwa hiyo ukisema kwamba nataka nikuelezee hapa kwamba ni sheria gani ambayo tunataka kuibadilisha, itakuwa kwamba ni shida, siwezi nikakwambia, lakini ninaweza kukwambia kwamba ni sheria za kwa ujumla wote. Mfano sheria za mirathi, mfano sheria zinazohusiana na masuala ya haki za ardhi za wanawake, vitu vingi tu, sheria za watoto. Sheria hii kama katiba hii inatupa mwongozo sasa nini cha kufanya, nini kifanyike katika hizo sheria huku chini ambazo zipo ili ziweze kufata ule msingi ambao ni wa katiba.
Okay, na pengine tathmini sasa mpaka sasa hii mijadala ambayo mmekuwa mkiendesha, mtupe tathmini fupi, matokeo yake yako vipi baada ya wakati mnaenda kukusanya maoni?
Ndio. Sisi tunaona matokeo ni mazuri kwa sababu tumekuwa tukiita makundi mbalimbali na wamekuwa wakiitikia na wakitoa maoni. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kukusanya maoni.
Tunakusanya maoni. Baada ya kuyapata maoni ya makundi yote, sio tu makundi hayo tunayoyaita, na kuna wakati tunaita mjadala wa wazi, sio kwa makundi mbalimbali. Kwa hiyo tunayakusanya yale maoni yote ambayo wao wameyatoa, then tunayachakata na kuyaweka katika mpangilio maalum na kuyafikisha katika mamlaka husika. Yeah.
Mkurugenzi, mimi swali langu moja tu, kuna
Shauri kwamba sheria, especially hii katiba, iweke wazi adhabu na ionyeshe adhabu ambazo zitakuwa zinatolewa kwa watu ambao wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi iwekwe adhabu kali ambazo zitakuwa zinaonyesha na zitakuwa zinatengenezwa katika sheria ndogo ndogo za kukemea pamoja na kufanya ikiwemo iishe kabisa hii hali ya masuala ya unyanyasaji na masuala ya ubakaji.
Naitwa Joyce Agustino, ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Women and Youth Initiatives. Kwanza kabisa niwashukuru TLC kwa kutupa nafasi hii ya kutoa maoni yetu kwenye mjadala wa mchakato wa katiba mpya. Kwa kweli Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina katiba nzuri sana ambayo wote tumeisoma, tunajua kuna mambo mengi mazuri, lakini bado tunaona kama wanawake kuna mapungufu na mambo ambayo tunahitaji yabadilishwe. Na mimi kwa maoni yangu ndani ya katiba, mjadala wa katiba mpya, naona kweli inatubidi tukae, tuchechemue, tuone ni jinsi gani wanawake na wale ambao wameachwa nyuma, kwa sababu kuna katiba, kuna mambo mengine ambayo haionyeshi. Tunaona nafasi mbalimbali katika siasa kwa wanawake, kwa walemavu haziko sawa. Kwa hiyo sisi pia tunataka tuone wanawake tunapewa nafasi sawa. Yaani katiba ituonyeshe, sio yale mambo ya upendeleo kwamba tunapendelewa, tuna viti maalum vya wanawake kwamba tunapendelewa, na sisi tunataka tuonyeshe uwezo wetu. Tunajua kama wanawake tunaweza na tunaweza kufanya kitu. Sasa kiwekwe katika mpango, iwe kisheria. Tusiwe kama wanawake tunahurumiwa, hapana, kwa sababu tunajua tunaweza na tunaweza kufanya na tumesoma, tunaweza kusimama kama wanaume katika nafasi sawa na tukafanya, tukaitumikia jamii vile inavyopaswa.
kuhusiana na watoto labda.
Katiba sasa katika nafasi ya watoto, nafikiri jamii sasa hivi inakumbwa na janga kubwa tunalolisikia kwamba watoto hawako salama tena, watoto wa kiume, watoto wa kike. Na tunaona kwamba kwa mfano kuna jambo hili la kulawiti watoto sasa hivi. Watoto wanalawitiwa sana, watoto wanabakwa. Na tunaona kesi zinapopelekwa polisi, kuna hili jambo la dhamana. Kijana ambaye analawiti watoto au anabaka watoto, anabaka mara nyingi na bado mara nyingi unamwona yuko mtaani. Sasa tunataka hizi sheria iangalie upya ili eneo la dhamana. Dhamana kwa watu ambao wanabaka watoto. Watoto wetu hawako salama. Sisi kama wanawake tunaumia na tunahangaika. Tunafuatilia kesi lakini tunakuta wale watainiwa, wale waliofanya matendo mabaya wako mtaani. Unafikiri kwa mama mzazi anajisikiaje kwamba mtoto wake amelawitiwa leo, kesho kijana aliyelawiti yuko mtaani? Kwa hiyo tunaomba sheria iangalie upya ili jambo. Otherwise itatupa wakati mgumu sana katika malezi, na hao wahalifu wataendelea kuwepo kila siku, kwa sababu ukumbuke wanapopewa dhamana ya muda mfupi, kesho wataenda kulawiti sehemu nyingine. Basi sisi tunatamani at least basi wakae kwa muda fulani ndani ili tusiwaone na wasifanye majanga mengine mtaani.
Mimi nafanya kazi na taasisi ya Sauti ya Mtoto Foundation ambapo tunaangazia masuala ya watoto na wanawake. Kwa hiyo kwenye harakati zetu tunapoenda mitaani sana sana tunapokuwa na makundi, kwa sababu tuna mradi wetu mmoja ambao tunawezesha wanawake wajane. Kwa hiyo hawa wanawake wajane tunawezesha kwa sababu tunaamini ya kwamba ni kundi ambalo limesahaulika, na pale tunapokuwa tunakutana nao vilio vyao vingi ni kwamba wanakuwa wamesahaulika. Kwa hiyo wana vilio vya kwamba sisi kama wadau ambao tunatetea haki zao tuweze kufikisha sauti zao ya kwamba Wanahitaji katiba ambayo itakuwa inaelekeza nguvu kidogo kwa kuweza kuona hawa wanawake baada ya kuondokewa na waume zao ni yapi ambayo yanafuata, kwa sababu wanakuwa wanapata yani kama hawaelewi kipi kinajiri, watoto wapeleke wapi. Ukiangalia kama sheria imlindi mwanamke kuweza kupata ardhi, unajua tena na mila zetu kandamizi ambazo mwanamke baada ya pale anakuwa anaachiwa mzigo mkubwa, watoto wanaelekea mitaani. Na sisi kama Sauti ya Mtoto pale ndio tunapokuja kwamba mwanamke anapoangaliwa, hata watoto ambao tunasema wako mitaani, watoto ambao wanakuwa hawaeleweki mielekeo, tunaposema watoto wanaingia kwenye masuala madawa ya kulevya, hiyo yote ni kutokana na katiba kutokuzingatia haki ambapo huyu mwanamke anaweza kumlea mtoto hata baada ya mwanamume kuwa ameondoka.